Mtazamaji wangu wa Kiumbo TV, hapa nimekutana na wajumbe lakini pia ni dada zake na mheshimiwa diwani, yani kwa maana Malota. Nitakwenda kuongea nao mawili matatu ili watuambie mchakato wa uchaguzi umekwendaje na hali ikoje mpaka sasa. Habari za saizi?
Habari za saizi nzuri, sijui wewe.
Mimi ziko poa. Kwa majina unaitwa nani na utuambie mchakato wa uchaguzi umekwendaje mpaka sasa?
Kwa majina naitwa Zainabu Hussein Kwaga. Mchakato wa uchaguzi umeenda vizuri,
Umekwenda salama na uko vizuri kabisa, hakuna changamoto yoyote ambayo imetokea?
Umeenda salama, hakuna changamoto yoyote.
Sawa, nashukuru dada. Dada, hebu tuambie mchakato wa uchaguzi ukoje? Kwa majina unaitwa nani na utuambie mchakato wa uchaguzi ukoje?
Kwa majina naitwa Bahati Isa, ni shemeji yake na mgombea wa udiwani ni diwani Malota. Tunashukuru Mungu ametusimamia, tumeanza salama na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini kabisa utaisha salama kwa uwezo wake.
Sawa, kwa maana hakukutokea changamoto zozote kipindi ambacho mpo kwenye zoezi zima la uchaguzi?
Hakuna, tunashukuru mchakato umeenda salama salimini.
Kwa maana sasa hivi mnachosubiri ni matokeo.
Sasa hivi tunachosubiri ni matokeo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo kwa ajili yake yeye, tutashinda kwa uwezo wake.
Leo tunafanya mahojiano na chombo cha nyumbani kabisa, Kiumbo TV. Hii ni chombo cha nyumbani hapa hapa Kiwangwa. Labda mnajisikiaje kufanya mahojiano na chombo cha nyumbani?
Tunajisikia raha, tunazidi kuomba Mungu chombo kiendelee. Tunajua kabisa nyumbani ni nyumbani.
Sawa. Dada, na wewe unajisikiaje kuona leo unafanya mahojiano na chombo cha nyumbani, yani TV ya nyumbani, Kiumbo TV ambayo inapatikana hapa Kiwangwa?
Mimi nasema najisikia furaha kwa sababu tulikuwa hatuna hivi vitu, lakini tunaona vitu vimeboreshwa, kwa hiyo tunafurahia kuwa navyo.
Labda tumalizie mwisho mwisho, matokeo yakitoka tofauti, kaka akiwa hayupo au shemeji, utayapokeaje?
Kwa imani yangu hakuna kitu kama hicho, sababu ni mtu ambaye yuko katika serikali muda mrefu na aliyeyafanya kwa nyuma yanajitosheleza, ndio maana yani tuko vizuri kabisa, tunaamini tutapata ushindi wa kishindo.
Na wewe dada, kwa kumalizia, matokeo yakitoka tofauti na yale matarajio yako utayapokeaje?
Matokeo yanatoka vizuri kabisa, ushindi tunao na tunatamba nao, hakuna mwingine zaidi ya Malota Kwaga.
Kama ulivyosikia wanasema ushindi wanao na watatamba nao. Basi ni mimi mtangazaji wako wa Kiumbo TV kwa taimu hii niseme asante sana.